Wa kiume yuko pale ndo anastahili sehemu, lakini mama karudi na shahada nzuri ya kumpromote, lakini umemwacha mtoto kwa sababu ulimwacha na baba. Yule mtoto alijua baba akisha kusali magharibi, baba anaenda zake, anakaa msikitini kule barazani mpaka aisha kusalisha 3:30. Kwa hivyo na yeye harudi mpaka time zile narudi na baba. Umeona yale maisha. Lakini mimi nikikuwepo umri huo sasa hivi ameshamaliza, sasa ameanza chuo, anarudi kama mtoto wa kike ndani, kama vile mtoto mwana. Imefika time anarudi anaingia. Nini? Ile ni mama. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anasema mimi nataka kukaa na baba zaidi. Baba hanigombi, baba mimi haniiti vile, mbona hujarudi mpaka sasa hivi? Lakini mie sikubali kufunga mlango wa nyumbani kwangu kama yeye. Kwanza sipati usingizi, alafu kwanza najiona kama mama mmoja hivi ambaye akili zangu haziko sawa, kwa sababu namuacha eti mimi nafunga mlango, nishapanda kitandani, wakati yeye najua hana business, hana duka, hana kazi mle nje, ni mwanafunzi. Alafu eti mimi yeye ndo namuacha, eti mimi nalala napata usingizi. Unapata usingizi vipi mama? Sasa mamama wengi wako aina hizi ambazo nazizungumza kwamba wahakikishe mtoto wake kaingia ndani anapiga kelele, lakini mara nyingi unakosa sapoti kwa mababa, na watoto wa kiume mara nyingi wanamuogopa baba. Mimi kwangu kuko tofauti, lazima niseme ukweli, public speaking, kwamba mie kwangu baba ndio haogopewi sana, anaogopewa. Niko hivyo na sikuwa mwalimu, lakini nilikuwa naomba kila siku, mimi napenda kusomesha, nilikuwa kupita kiasi na nikawahi kwenda Nkrumah mwaka wa mwanzo nikapata changamoto, yani ukanishinda ualimu. Lakini wakati huo walimu ulikuwa si kama sasa hivi, ilikuwa ni changamoto Nkrumah ili usome uwe mwalimu, na ndio maana mnaona pia kuna tofauti walimu wa zamani na sasa. Lazima tuzungumze ukweli. Walimu waliosoma wakaenda Nkrumah, tukubalianeni kwamba kule pahali kulikuwa ni chuo. Nikapiga semesta yangu ya mwanzo, nikaambiwa kwanza kajifunze tena, uje tena hapa ili usomee ualimu. Nikasema hapana, ni kazi ngumu. Nikarudi nikakasirika, nikanuna, lakini ni kazi ambayo nilikuwa naipenda, na nadhani nasema ningeipata wanafunzi wangesema huyu mwalimu asistaafu kwa kweli. Yaani nilikuwa napenda ile kazi by nature, ile kazi ya ualimu naipenda, lakini Mungu hakunijalia, akaniambia kuna mambo ambayo mimi wewe nilishakupangia. Nasema hivi, nawashajiisha walimu wanawake, muzidi kuwatengeneza watoto. Katika maskuli nimeona kuna mtu anakuwa mtu wa counseling, kuzungumza na watoto. Watoto wanakumbana na mazingira mengi. Unaweza kuona skuli yangu sipasishi, walimu watoto wangu labda hawa hawapasi vizuri. Na kwa si issue ya mwalimu, ni issue ya mtoto mwenyewe binafsi, kama yeye saa nyingine na familia. Kwenye familia tunahitaji sapoti kubwa, sio vitu ambavyo nimeitiwa hapa, lakini kwa sababu tupo kwenye huu muhadhara huu tunakumbushana, na tumeambiwa tukumbushaneni. Kwa hivyo tuwaleeni watoto, nikiamini Biasha alimkabidhi skuli Madam Aisha ikiwa katika hali nzuri. Ukikabidhiwa katika mazingira magumu, haiko nzuri, wewe ili katika miaka 4 ufanye vizuri hata siku moja, ni mdogo sana kufanya mabadiliko. Hata viongozi wetu wa nchi wanapokabidhiana hizi nchi baada ya uchaguzi, viko vitu vidogo vidogo vinakuwa haviko vizuri, lakini mambo mengi yanakuwa yashanyooka kwenye mstari. Na
Ndani ya miaka hii 41 ya kazi nimepanda mabonde na nikashuka milima, nikapanda milima, nikashuka milima mpaka nimefikia hapa nilipofikia, alhamdulillahi rabbil alamin. Kazi ya ualimu siku zote huwa ninasema ni kazi ya wito, ni kazi ya wito, ni kazi ambayo mitume yetu waliifanya, walitangulia kuifanya kwa sababu wanaelimisha kutoka katika ujinga, katika kiza na kuleta katika wepeo. Walimu wangu, kustaafu kwangu isiwe ndio mwisho wa mashirikiano. Nimewakuta wengi walionitangulia katika skuli ya Migombani na inshallah watakuja wengi mbele yangu ambao mtakuwa nao. Walimu na nasihi tena na tena na tena, mashirikiano na zaidi upendo. Unakuja upendo, upendo ndio utakalozaa yote haya. Upendo utazaa mashirikiano, upendo utazaa kuvumilia, upendo utazaa uadilifu katika kazi. Upendo tuweke mbele, kusameheana wajibu. Vikombe vinagongana katika sikwambii binadamu ambao tunakwenda, tuna roho, tunaona macho ile kankera ile, lakini upendo uwepo mbele. Kazi ya ualimu ni kazi ngumu. Naweza kusema ni kazi ya lawama. Tunajua tusishtuke, lakini kazi kidogo ni ya lawama, kwa sababu tunolea ni watoto.
Watoto wanatoka katika jamii mbalimbali, wanatoka katika malezi mbalimbali. Kila familia inavyokaa na watoto, kila familia inavyokaa na ulezi wa watoto wake. Kwa hivyo tutakuwa tuna kazi ngumu sana ya kuwanyosha hawa watoto ili wawe mstari mmoja, wawe vizuri. Jana nimepita darasa moja moja, nikawaambia watoto wale, nikawaambia muwe watoto wazuri kwa ajili ya maisha ya baadaye, ili mje kuwa na nyie baadaye, mje kuwa mwalimu kama mimi, mje kuongoza taifa, muwe watoto wazuri mitaani. Niliwanasihi sana jana kutoka darasa la kwanza mpaka la tatu. Kwa hivyo walimu, msitosema mengi sana, na mimi nikisema kidogo tena ndio hivyo. Sitaki kumwaga machozi hapa mbele yenu. Lakini walimu, safari yangu ya ualimu imeanza kama nilivyosema miaka 17 mpaka leo nimefikia miaka 60, alhamdulillah. Nimesomea ualimu. Elimu kitu bora, kumbe elimu, ualimu ni mzuri. Ualimu ni mzuri. Unapata vitu vingi, unajifunza mengi, unaona mengi, kwa sababu unakuwa una deal na kuipa elimu jamii, unaipa elimu dunia. Nimesomesha watoto wengi sana. Mpaka hapa nilitegemea mratibu wangu wa UWAWA atakuwepo, ni mwanafunzi wangu Othman huyu. Ni mwanafunzi wangu skuli ya Jang'ombe nilikoanzia kazi. Lakini kwa bahati hapa hayupo.
Maisha mema yenye heri na baraka. Uishi muda mrefu, uishi miaka mingi yenye mafanikio na baraka. Na sisi tulobakia Mwenyezi Mungu atujalie tufike hiyo miaka 60 uliotuombea. Na Ijumaa leo siku nzuri sana, na humu naona Mwenyezi Mungu atatujalia walimu wote, kila mmoja atafika miaka 60 astaafu, alafu tena afanye mambo yake mengine. Siku nzuri sana leo ya kuomba dua hii. Siku nzuri sana. Kwa hiyo vile vile tunawapongeza wageni wetu wote waliokuja hapa katika shughuli yetu, bila kumsahau mgeni wetu rasmi ambaye ameacha kazi zake. Tunasema atakuja yule na Ijumaa hii pilika pilika. Naona muda unakwenda, lakini mambo ya kazi. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kuacha mambo yako na kuja kujumuika nasi katika sherehe ya kumwaga kipenzi chetu, dada yetu. Tumekaa naye si ingine baada ya 15 years tutakuwa na vile tunaitwa staff, lakini baada ya miaka 15. Kwa hivyo huyu kama dada yangu wa mwanzo. Dada yangu wa mwanzo anafika miaka hapo 60 sasa.
Mkono usituache, tukumbuke sisi wako, umeacha yako miche migombani hii yako, njoo wala usijifiche, utupe nasaha zako, kwa hili wala usite, wakati wako tumia.
Cha kukulipa hatuna, bayana tunatamka, tunamuomba Rabbana kheri nyingi kukufika. Walimu na sisi wana, sote tumefadhaika, sote tunalia sana, nyoyo zetu zaumia.
Machozi yatiririka na moyo unaumia, hakika twaungulika kwa mazuri mazoea, na ni nafasi tashika, kwa hilo twafikiria, tunamuomba Rabuka mzuri kutuletea.